Baba Talisha, hello.
Hey,
Nilicommunicate na wewe nikakuuliza matanga ni how much,
yeah, I remember.
ukaniambia ni how much,
Nilikupatia rough budget and then you said mtaenda kutumanisha pesa. So mlikuwa mnataka account za shosho.
Ukaniambia ni 850,000 Kenya shillings.
Yeah, true.
Nilitumia shosho hiyo 850,
Yeah, sure.
nikaituma na uka acknowledge kwa WhatsApp yangu. I can see the messages are still there.
Yeah, you are also hata ulikuja live, mlikuja live tukaangalia, yeah, sure.
Acknowledge. Yeah, na tuka confirm, nikaambiwa lazima tuingie live, fungua live haraka kwako, si kwa mtu mwingine, ndio tuhakikishe 850 imeingia.
Yeah, yeah, true.
Na sasa ikasemekana anything else itachangwa, itakuwa ni kuhusu nini?
Yeah, true.
Itachangwa kama shosho atajengewa nyumba ama whatever that goes on, but ya matanga in particular imetoka wapi? Imetoka huku. So tukafanya hivyo. With that, that is what ilifanya my family all over in Kiambu, Mombasa, everywhere in US, kila mahali, everybody was after my mom. Cause nakumbukanga hiyo kitu iliongelelewa Kenyan TikTok, I mean Kenyan, not leave alone Kenyan TikTok, mapastors everywhere, kila mtu alikuwa anazungumza, hakuna venye mtu atatoa pesa hivi sijui, ikakuwa
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Yes.
Wakati mtu anakwambia I'm a millionaire, I'm a billionaire, how do you really conclude yes, this person is a millionaire or a billionaire?
Sasa according to zile lions nilitumiwa, but unajua hizo lions za Roso ndio ziliamsha Kenya mzima, watu wakaingia kwa TikTok, na ndio imehamisha kila mtu kwa Facebook, wakaingia kwa TikTok. Sasa zile lions zote mzee wa mtu alituma na ile nini, yani ile sherehe ya birthday yangu ilikuwa kubwa kubwa, hata ilikuwa discussed kwa Parliament of Kenya. Sasa nitakosaje? Of course nitakosaje kusema King Roso hana pesa?
Okay.
It was big, it was huge. I was even discussed in the parliament.
Oh, ilikuwa mpaka parliament.
Yes, that is how serious it was.
Okay. Oh, okay. Cabinet yenyu. The cabinet. All of you in the cabinet. Oh God. The whole cabinet. Huu ni Githaiga ama ni nani amempandisha? Hakuna mtu ana power za kupandisha. Peter Kioi.
Lakini wakati nilikuwa kwa shelter, you sent me a message.
What did I tell you?
Hapo ndio hapo ndio nilishikwa na chills. I was like, okay.
Na nikakwambia you better fight for your life to the end and fight to come out of that place. Did I tell you that?
Yes.
For the sake of your kids.
Yes, you did. Yes, you did. Kuna message ulinitumia ilinini.
Nilikwambia fight to the end, Nyako, and come out of that shelter. Na wewe you are here insisting, ambia King anisaidie.
Yeah.
Kweli uongo?
It's true.
But what did I answer you? What did I tell you? Fight to come out of that because that is where you are destined to be.
Okay.
To go down there. That's where you are destined to be. But I told you, Nyako, fight to the end and come out of that because of ya watoto wako.
Unajua nikiwa pale kwa shelter nilikuwa nataka
Nilikwambia hiyo kitu.
Nikiwa pale nilikuwa nataka kujiua and nobody believed me. Nilikuwa nataka kujimaliza but nobody believed me. Watu walikuwa wanaona ni kama ni jaba, ati Nyako ako broke, ni pesa anataka.
Kila mtu akakuja against you. Kweli uongo?
Yeah. Yeah.
Everybody, all your number one, wale cabinet wako wote walifanya nini? Wale wote after safari yako ya pili walifanya nini?
Walinigeuka, wakaenda wakapika kuma, wakaweka online. It was bad.
It was really dirty and bad.
It has really been bad.
But there was a source that you never knew.
Okay. But unajua pia mimi nimeshika Mungu sana.
Na mimi that's why you are protected, I would say so. Hivyo ndio naweza nikasema, hakuna kitu nyingine naweza nikasema, and that's why I kept on sending you messages, I kept on talking to you.
Yeah.
Unakumbuka tulikuwa tumeblokiana, Those days. But after mambo ilipoanza nika unblock na nikaanza kucommunicate na wewe na nikakwambia don't talk, wewe kaa chini ya maji, nyamaza. Fight for your kids, fight to come out of that place.
Yes, you did.
That was my message to you.
Hebu sasa client, hebu funguka sasa.
Sasa I want to say this back, after hii story yako wewe umerudi, uliporudi ulirudi wapi? Ulirudi Kenya, ulienda Kenya wakati ulikuwa unaongelelea ticket, na immediately nilikupeleka Mejilis na ukapanda ndege mkiwa na Charote mkaenda. What happened ulipofika Kenya?
Mkanizimia simu.
Mimi nilikuzimia?
Rozo akanizimia simu.
The phone went off.
Yeah.
Nikamuuliza kwa nini umefanya hivyo. Peter Kioi alikuwa Dubai. Peter, nitakupandisha lakini tusikuje tukawa kuna kitu tutaongea nini. Unajua ni mimi peke yangu niko na power hapa na kurusha tu chini. I want us tuende na mtaratara. Peter ama usi Peter Kioi? Life is spiritual. Peter Kioi.
Yes, Shiro Shiri.
Huyo ni Peter. Peter, wakati Nyako alipopanda ndege akarudi Kenya, what happened? Tulikuwa tunaongea nini na wewe?
A lot was said.
Between me and you, when after unajua vile King alifanya, hebu wewe sema, I want you to talk about your part.
No. I will speak later because mimi mwenyewe niliteseka.
Uliteseka sana, unanitumia mpaka picha, unajua what, mpaka ikafika mahali mimi nikakwambia ongea na nani, but wewe ulikuwa unaniblame mimi. Kweli uongo?
I don't want to remember what happened.
Ulikuwa unaniblame mimi juu unaona mimi ndio niko karibu, lakini wakati Nyako alipoenda, unakumbuka tukiulizana kwa nini King ame deactivate account zake zote?
Oh. I can tell you, mi nasema tu niliteseka, but I will wait for you to tell me the reason because yeah, sijawahi funguka. Kuna wakati nilikuwa nataka kuongea hii online niseme hizi vitu, lakini naomba uongee.
Okay. So Nyako alirudi Kenya na ukazimiwa connection na nini, ikawa hakuna kuzungumza. I would have shortened the whole of this thing na niseme the main point, end point ni nini, but I will not, nitaenda polepole pole. Unajua tunaongelea a character. We are not talking about somebody's real name. I didn't mention his real names, bibi yake wa kwanza ama wa pili ama nani ama nani. I'm talking about, mimi naongelelea kile naongelelea. And I have very confidence in this, and I would say, like I said earlier, Diana Rose na Ati mlikujanga online na mkakuja na mambo mingi sana. Kweli uongo, Diana? And I know who was the source of all your information. Information yenu yote ilitokanga kwa Lady Opio, ikaenda kwa Yeko na Meru Pretty, and then nyinyi mkaleta online. Kweli uongo? Just be sincere and realistic.
Half of it was from them.
Half of it ilitokanga kwa Lady Opio because Lady Opio alikuwa na information.
Not Lady Opio. It was Meru Pretty and then another lady from.
But Lady Opio alishare na Anna Yeko. If Ayeko was here, she can say the truth. Ayeko shared with Ayeko.
Okay, fine. If she shared with Anayeko, I don't know. But Meru Pretty was the informant, and I've always been open about that. And then there was also another lady that was sounding like she's from the DRC that was being recorded. Mwenye alikuwa anatoka Congo.
Yeah, I know.
Yes. So those were the informants. Then we used what they gave us and then we went to dig and do more research on the internet. That's what we did.
Okay.
Yeah.
So, would you know the reason why you are given, you and Ati especially, you are given 1 million? I think Kunilisha has answered you some times back in this platform. Did she answer you?
I think that 1 million was just something that was given as a, like I would say, a pandering thing, like something like to put you in a place of, you know the way someone can try to
To mute you.
Kukupaka mafuta, like to make you look like you're a good person, but you're not really good. Like if they had another choice, they wouldn't do it.
Kwa hivyo Ilifanyika, wewe unajua ulipata milioni 1 kama kukufunika ama kukusafisha ama kufanya nini?
Unajua? Of course, I know it was to sanitize.
It was to sanitize. Yeah, I knew that.
Okay. Okay. Okay, ni sawa. Kwa hivyo at least wewe na Ati mnafahamu na mnaelewa kwa nini mlipatanga 1 million.
About
Mbona Ati hazungumzi? Ati hataki kuongea.
speak for herself.
Kwa nini? I really want kujua kwa nini Ati hataki kuzungumza. Ati Kim? Okay, Ati ameamua leo hazungumzi. Yeye amesema leo hakuna kuzungumza, anazungumza. Yeah, she's just mute. I don't know where is Mwiti. I would also would have wanted to talk to Mwiti, but I don't think he's here. For him, I don't know. I didn't call him. I didn't mention. Okay. Then Nyako amerudi Kenya. Whatever happened, happened. It was over with Nyako. Whatever alikuwa anataka haikuwa fulfilled, so Nyako was rendered bure. Nyako akaanza kupigwa vita.
Alikuwa anataka nini, Shiro?
Nyako akaanza nisikize, Nyako akapigwa vita, akawa mbaya, kila mtu, everybody was to fight Nyako. Nyako si mzuri. Nyako akakuja baadaye, amepitia mambo mengi in her life na nini na nini, and that's hiyo ndio life ya Nyako. Nyako, we unajua nilikukujia na nikakuongelesha kwa inbox na nikakwambia what I told you when you're in the shelter, and you have to come out of that and you have to come out very strong, especially for your kids. Tumemalizana na Nyako. Chira akakufa. Chira alipokufa, I remember alikuwa actually Nyako, kuna story mingi hapo. Me, I want to be very realistic. Nchi gani
Ilikuwa
ofisi? There was nothing like that, nothing. Hiyo yote ilikuanga ni uongo, hakuna kitu kama hiyo. Na mimi sijali, nimesema hata kama atanikujia animalize, dunia itakuwa inajua ni nani alinimaliza na ni nani ameniweka chini. Msichana wangu ashamaliza shule sasa, hata yeye anaweza akaendelea na maisha. Ati Shiro, why now? Who is this asking me why now? Kwa nini unaniuliza why now? Do you know what it has taken for me to reach this point? Unajua ni nini wewe mwenye unaniuliza why now? Si nyinyi mnapenda vitu za bure. So why are you asking me why now? We, mimi ndio ninazungumza. Na kama you don't feel free, get the hell out of here, my friend. Sawa? So hayo yote ya Nyako tumeisha, na Nyako ameanza kuhangaika. Unakumbuka hata kuna wakati ile nilikuomba namba nikatumia Chinedu 200,000. Tulikuwa tunajaribu kunyamazisha people who are very intelligent. Diana Rose,
Yeah, you sent me 200,000.
Diana Rose, you are very intelligent and I can tell you because there are some things you would use to say, kuna vitu unasema, kuna vitu unafanya na kweli unaongea kitu yenye inaeleweka. The same applies to Mwakio in as much as watu unajua wanaweza fikiria, I don't know what they would think. Diana Rose, ulikuwa umesoma a lot. I think you had learnt a lot of things, a lot of things. And there are so many things. Nilikuwa naingianga kwako na Sudo na I used to listen to people na Sudo na JB na Pesh. You should never, JB kwanza ufai kuwahi kuregret. You don't know why mimi husema kila kitu Mungu hutenda kwa wema wake. So Diana Rose, kuna vitu ulikuwa unasemanga, you know how to calculate things, you know how to, you are very intelligent. I would always say that. Hata my mama alipokuja hapa aliniambia huyu mama ni mwerevu. Alikuwa sometimes tunakusikiza and wewe ni mtu mwerevu. I would say you know you are very, in as much as people hate you in TikTok Kenya, I know all your battles, all the fights you have always had, they are related to us. They came from this point of the world. But let me tell you, Mama, you are very intelligent. You are a sharp lady who knows how to strategize.
Things and you know a lot. That's what I would say. So ya Nyako imeisha, tuna mkaanza kutucharaza, tumecharazwa, tunacharazwa kila platform. Kukakuja kukawa issue ya Chira imetokelezea ghafla. And so because we really needed, King alikuwa anataka atokelezee, lazima angetumia Chira, angetumia
Ah, Uchio, ngoja. Hii issue ya Chira ni mimi niliongelelea, ndio King akatoka kwa shimo.
No. Diana Rose, Nyako.
Yeah, the force was after mimi after mimi kucharaza Baba T.
Nyako, the force was not you. Can I tell you something? Nyako, listen to me. The force was not you. Listen to me. Mimi ndio naongea. I know what I'm saying.
Okay.
Wakati Chira alipofariki, si niko mpaka na message. Mi nilimtumia King message na nikamwambia
Wacha ni mute.
Nani ameaga dunia, Chira ameaga dunia na ni kama amefanya accident ama something like that, I don't know. Nilimwambia immediately hiyo kitu niliona kitambo, si nilikuwa nimeona mpaka kwa group za kwetu. Si Chira ni wa kwetu Githunguri. Chira comes from my village, tunatoka village moja. So hata before you intervene, King akanipigia simu akaniambia, Shiro, hii kifo ya Chira ndio tutatumia, mimi ni jina liendelee kuonekana. Nikamuuliza vipi, akaniambia unajua watu wa kina Chira? Nikamwambia eh, najua nyanyake na nini. Akaniambia unaweza ukatuma maybe hata nyanyako ama mtu wenu aende kwa kina Chira aseme mimi nitacater kwa hii mazishi yote. Nikamwambia okay, nitajaribu. Mi nikawa napigia nyanya ya Chira, hachukui simu. Hata mkija kuongelelea hiyo kitu, the moment mkija kuongelelea, mi nilikuwa nisha communicate na family, nikawambia kuna mtu atajitolea na atacater for this. So by the time mkuja muongee na mseme mconclude nini, mimi nikawa namwambia simpati nyanya ya Chira, hatupatani, nikijaribu kupiga simu, so I will find a way how nitamreach out. Akasema ni lazima yeye acater for that. Na wakati sasa nyinyi, wewe ulipoongea, mkaongea, mkaanza kusema kuhusu, mkaongelelea kuhusu vile sasa watu watakuja, Kenyans watakuja pamoja ndio walete hii mambo ya Chira na nini. That time yeye hata alikuwa asha make it, ashasema yeye ndio anacater for that. So mimi nikamwambia okay, nikawa hatupata akawa ako busy, hanipigii simu. So later that evening mimi hata nilifanya live yangu some few minutes na nikasema wacha niende kwa nani, wacha niende kwa Sialo. Nikaenda kwa Sialo na nikapanda juu kwa Sialo. We used to be good friends with Sialo. There is also a fallout with Sialo that ilitokezelea kwa Boscan, ikakuwa maneno, and I kept off everybody. But if you don't understand how narcissists behave or play games, you will never know. You have to understand that. So tulikuwa kwa Sialo juu, King akakuja, mnakumbuka what happened. It is all over in the bloggers. King akakuja, akaosha kila mtu na gifts na nini, akaosha kila kitu na gift. Na tukakuwa tu kukaanza arrangement na zikasemekana venye zitafanyika, na mimi nikasema nitatuma 800,000. Baba T, Baba Talisha, nilikupigia simu, we communicated with you, si ndio? Baba Talisha. Baba Talisha. Hello.
Hey.
Nilicommunicate na wewe nikakuuliza matanga ni how much?
Yeah, I remember.
Ukaniambia ni how much?
Yeah, nilikupatia rough budget and then you said mtaenda kutumanisha pesa. So mlikuwa mnataka account za shosho.
Ukaniambia ni 850,000 Kenya shillings.
Yeah, true.
Nilitumia shosho hiyo 850.
Yeah, sure.
Nikaituma na uka acknowledge kwa WhatsApp yangu. I can see the messages are still
Yeah, you are also hata ulikuja live, mlikuja live tukaangalia, yeah, sure.
Yeah, na tuka confirm, nikaambiwa lazima tuingie live, fungua live haraka kwako, si kwa mtu mwingine, ndio tuhakikishe 850 imeingia. Na sasa ikasemekana anything else itachangwa, itakuwa ni kuhusu nini? Itachangwa kama shosho atajengewa nyumba ama whatever that goes on, but ya matanga in particular imetoka wapi? Imetoka huku.
So tukafanya hivyo. With that, that is what ilifanya my family all over in Kiambu, Mombasa, everywhere in US, kila mahali, everybody was after my mom. 'Cause nakumbukanga hiyo kitu iliongelelewa Kenyan TikTok, I mean Kenyan, not leave alone Kenyan TikTok, mapastors everywhere, kila mtu alikuwa anazungumza, hakuna venye mtu atatoa pesa hivi, sijui, ikakuwa maneno mengi na ikanichafulia jina yangu pahali pakubwa sana, pahali pakubwa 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 sana. I would say that my mom didn't have peace. She never had peace at all because of this. Ilileta shida kwa familia yetu. And then nikamwambia King, mimi I don't feel comfortable. What is going on inaniletea shida sana. Na nikiwa nimekaa pale akaniambia, "Ebu mpigie mamako simu." Nikampigia my mom simu, nikamwadd kwa call, akamuongelesha my mom na akamwambia, "We unajua Shiro, hatukujuana huku mambo na Mombasa Ganjoni pale kwa kina Mwangi wa Three Coins, sijui nini nini nini. Mama tulia, usikuwe na wasiwasi, usisikize watu venye wanasema mimi ni hivi na hivi, usisikize watu sijui nini nini nini, like." And my mom akawa anajaribu kuunderstand lakini ha understand. I know like my aunt, I have only one aunt, sister to my mom. Everybody was like, "Eh, hii si kawaida. No, this is not normal. Hii si normal." So mambo ya Chira ikaisha, akazikwa, tukaenda tukacontribute, nikaongezea, actually nikaongezea 200,000, si ndio Baba Talisha? Nikaambiwa niongezee 200,000. Unakumbuka tukiwa kwa live yako wakati ulikuja ukaoshwa ukaoshwa, and then after that Chira amezikwa na nini? Baba Talisha, I think you remember kuna wakati ulikuwa ukikuja kwa live yangu hauwezi pandishwa. Do you remember mpaka watu wakawa wanakucharaza? You know I have a very bad memory, a very sharp one. Ukawa unacharazwa kila mahali, Baba Talisha hata hawezi pandishwa mahali King yuko.
Yeah, true.
I think uliendanga ukapokea zawadi fulani. Kweli ama uongo?
Gani?
Ulienda ukapokea an award somewhere. Pahali kulikuwa na Karen Nyamu.
Oh yeah, sure, yeah. The humanitarian one, yeah, true.
The humanitarian.
Yeah, true.
Ulipopokea ile zawadi ya humanitarian, King alisema siwe ulikuwa unafaa kupokea. Ulichukua fame yake na power yake. We ukapokea ile, na ndio maana ukakuwa cut off completely. Ukakuwa cut off kabisa kabisa, ukawa hauko nini, hauko katika hiyo inaitwa nini, there is no way we would come near you in any way. In as much as tulikuwa tunacharazwa charazwa huku na kule, things were happening, ukawekwa kando. Same thing applies Kioi aliporudi Kenya after Kioi ameleft. Kioi, unakumbuka mpaka tukiwa Dubai Mall nilikupatianga do. Tulienda Dubai Mall nikakutolea pesa na nikakupatia M-Pesa. Kweli ama uongo, Kioi? Na I knew you were really shocked after spending all those days here, the amount of money that I gave you. Hata mimi mwenyewe nilimuuliza, "Is this all for Kioi?" Na akasema, "Yes, that is it."
Yeah, that is very true.
Yeah, hiyo na ikawa kazi ya Kioi imeisha, ilikuwa imeishia hapo. So mi nilimuuliza at some point, ni nini unachukua watu hivi unawadrop hivi suddenly, what is going on? Unajua mimi I'm there as a PA kwa ofisi, but mimi my main, you know, people who know me, they know me with what? With humanitarian. Mimi watu wananijua na humanitarian hata hapa UAE. Watu wananijua na mambo, and that's why nitasema ule ukweli, I know that's why mimi nilikuwa katika ile nafasi. Ile nafasi nilikuwa na ndio maana safari yetu ya kwanza, watu wa Dubai mnakumbuka vizuri. I know tulikuja tuka fall out mpaka na Shakespeare, watu wengi, but they don't know everything was calculated. Nobody knows. Things were just flowing and flowing and flowing. And our first trip to the desert, watu wanaweza wakaona ile trip ilikuwa so sweet ama nini, but Shakespeare knows what happened on the way. I never spoke. And I'm also a prayerful person. Si ati kuwa mimi si mtu anaombanga pia. We also pray. We are not hivi hivi. So Ya Kioi imeisha hapo, Nyako yake imeisha, Baba Talisha imepita, tukawa tunaenda kwa MC, tukawa na MC Xtian. MC Xtian, I know I used to say ninakutumia 200K, tunakuja kwa platform yako tunafanyia watu business. For me this is my passion. So for me I feel what you are doing, we are doing it, kile tunafanya ni right, si ndio? Kile ninafanya I know tunafanya kitu ninajua ni right kwangu ndani ya moyo wangu, cause hiyo ndio kitu mimi ninafanya. Tukaenda kwa MC Xtian tukafanya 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 huku. I remember very well saa hiyo hata Boscan kuanzia pale, I know pale Boscan najua you have spoke a lot, ushazungumza sana katika hii TikTok, uliongeanga ukanipatia sleepless night, and I know most of the things yenye ulikuwa unasema, I don't know, sijui, I know wewe unaelewa what I am saying. Boscan unaelewa sana, sikulaumu hata wewe, mimi siwezi nikakulaumu, na ndio nilikuja nikafika mahali nikasema mimi I just want to feel I'm at ease with everybody. So Boscan, nakumbuka story yako wewe ulikuja kudropiwa February, unasemanga, of which I'm not 100% sure of this, but I have my, like tulikuwa tunaongea na messages sana na pia kuna phone calls, but ya message ni dhihirisho kamili. Like I remember you said mliongea na mfalme na ukakuwa utakuja Dubai. Haukuwa umekatiwa ticket, haukuwa umekatiwa visa Boscan, tuseme tu ule ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakukuwa na kitu kama hiyo for you. That's one thing I know because I would do the booking. Kioi anaweza akakwambia hata tiketi yake nini, I would do the booking na nini, but hakukuwa na ticket, hakukuwa na visa, lakini ulikuwa umeambiwa utakuja umeet watu fulani. Me, I know the people you are supposed to meet. Some of them are from your country in UK. Ulisema kulingana na venye wewe ulisema, ulikuwa umeambiwa ukuje mtameet na nini, and then that hiyo kitu ikarudi ikaisha hivyo, ikakuwa haiko, na ukanilaumu mimi. Wewe ulikuwa kila kitu unaniangalia mimi, na ndio maana ulikuwa unanipiga vita sana. Ulinipiga vita vikali sana kwa sababu ulikuwa unaniangalia mimi, unaona mimi ndio kizuizi, na ukamwandama Lady Opio. And whatever you brought on TikTok yote, Boscan takwambia hakuna ulijitafutia utafiti wowote, hakuna hata moja. Everything you brought on TikTok, you got it from Lady Opio without a doubt, without a lie. 'Cause mimi nimekuambia Lady Opio came to Dubai na mpaka kuna vitu hata yeye alinitumia akiniuliza ni kweli, ni kweli. I can remember Lady Opio akiwa kwa Mwakio akisema alikuja akanichukia juu wakati akiwa hapa akitaka kumeet nilikataa na nikamwambia so, such and such a thing, because I know what Lady Opio presented to me. It's all on my phone, everything from the beginning of their talks on TikTok and even on number. So Boscan, whatever you brought on TikTok yote, mi nitakwambia ulitoa kwa Lady Opio, and I have exactly, I know there are those things that you protected, there are those things you didn't bring. I have a lot from Laura. Mnakumbuka Laura? Misty?
Laura was my friend. Yes.
Laura was your friend.
Yeah.
And after the fallout with Lady Opio, Laura came in.
Yes.
Laura came to my inbox. I have everything. She confessed to me some things that I wouldn't want to talk to. Na sitaona haya 'cause tulishaongea mpaka na bibi ya mfalme yule mkubwa. Tuliongea, tulizungumza na yeye. Laura came to my inbox na akaniconfessia hizo vitu zote. Even she had to disappear. I think she disappeared out of TikTok. Nafikiri kuna kitu kama hiyo. But the main character hapa, Lady Opio, mimi when she came to me aliniambianga kitu kimoja. Lady Opio aliniambia, "Shiro, I beg you," na mpaka aliniambia mbele ya my daughter, hakuogopa. My daughter was there. Akaniambia, "Mimi nitakuomba penye imefika hapa, can you withdraw with immediate effect and you let it be?" Na nikamwambia, "I'm not. I'm going down to the end." Unaona Misty anaandika true. Misty, unakumbuka the conversations and everything you know. Misty, you remember that. So kulikuwa na mambo mengi. I know kulikuwa na issue ya Punisher na J-Lo. Mi nakumbukanga King ananipigia ati Punisher wana watu wangapi kwa live? Wanane, anacheka. J-Lo ana wangapi? Wanane. Ah, hao wote kila mtu ashaisha kila, and I was like, hii kila mtu ameisha, kila mtu ameisha. It was not, tukakaa mahali MCXT hana watu. Ai, kwani siku hizi ameishiwa, hakuna watu, sijui nini. I'm like, oh God, what is all this? Unajua I'm trying to figure out and to find out to the end point. I wanted to really get to the end point of this matter. So kila mtu mwenye amekuja nani Mtumba Man, I remember tulienda event ya Mtumba Man, he went, he had a project, he disappeared, then akaenda akakuwa elevated somewhere. Kuna, I don't know, kuna watu nilikuwa ninaulizwa unawaonaje TikTok, unaona Kalausi, ya Kalausi, hebu achaneni na ya Kalausi. Kwa nini mna insist na mambo ya Kalausi? So that is the way it was. Nikawa najiuliza maswali. There were so many questions that really needed to be, like, maswali mengi ilikuwa inahitajika majibu lakini haipatikani. Tukaenda kwa Mali Safi. Juzi niliona Mali Safi akilia kwa live. Tukaenda kwa Mali Safi akapewa support yenye alipewa. Tulienda kwa platforms nyingi. So nikawa najiuliza one time, particular time tulikuwa tunapigwa vita kali juu ya wale watu wote wanafanya nini, juu ya wale watu wote wamekuja na nyinyi mnapigana vita na fame. Ikakuwa ikafika mahali hakuna cha kufuata watu tena kwa platform zao. Tizian was never in this. Tizian actually alikujanga kwa inbox yangu mwenyewe akiomba visit na nikakataa. Tizian ni Mkikuyu. Ilifika mahali na sijui kwa nini, also something that I don't know, sijaielewa na mpaka nilimuuliza how comes hii kitu ilikuwa inafuatilia sana the Luos, the Luos sana ilikuwa imeegemea. Then it came to a point kukakuja, tumetoka hiyo Lady J ukatutukana pale kwa Mtumba Man, unakumbuka? Ulitukanana vibaya a whole night, and after that tena ukakuja kwa platform. Sasa tumerudi kwa platform after hiyo mzunguko yote everywhere, tumerudi kwa platform, tumerudi kwa platform na kila kitu ikawa lazima ifanyikie kwa platform, hakuna kwenda outside, hakuna kwenda kwa nani. Nikauliza, nikawa na maswali mengi. I used to ask myself questions and there is a point ilifika. I know Aisha joined my life. I can tell you when Aisha joined my life. Niliona ni tarehe ngapi? It was, hey, ati thank you so much for this clarity on TikTok. We will talk when you want us to have a sit down. Msianze kunitumia hizi message, hebu niangalie ya Aisha because I also want to put it, to bring it. Aisha, you'll have to forgive me, mama, but I have to bring this out. I know you started talking to me. Mi niko na four numbers za Aisha, four good numbers. Na a lot happened between me and Aisha. A lot. I want to say the truth. Mimi leo hakuna kitu nadanganya. I think my first talk with Aisha ni vile mi I will not disclose our talks and anything to people because kuna vitu zingine hata zinaweza shangaza watu duniani, but I don't want to go to that. For me, I need something that we call a closure. Mshaisikia kitu inaitwa closure? That's what I'm looking for. I think we started speaking with Aisha back in, let me check. I'm going there. I will tell you. Because nakumbuka Aisha mpaka ulienda ukapanda kwa Boscan. This thing. Unajua Aisha uliniambia we ni tomboy. You can, unaweza ukafanya the first day kuongea na Aisha kwa WhatsApp, it was on 7th of April 2024. Hiyo ndio ilikuwa the first day. Na Aisha akakuja akajiintroduce kwangu na akaniambia kitu kimoja. Aisha akaniambia yeye anajuana na wenyeji wa hii nchi, mpaka nikatumiwa mapicha Aisha, na akaniambia ambia King mimi ni brother, ni sister ya fulani, one of the big TikTokers on TikTok. Nikamuuliza wewe ni Msomali? Yule si Msomali, yule si Mkenya. Tukaongea, akaniambia, nikamwambia King, King akasema muweke on board, mlete karibu na wewe vizuri sana. Mpaka akawa ananiambia guy, hii TikTok, let me tell you, Kenyans, we really need to be watchful.
I came to realize why many pastors out there were talking, people were talking. Hawa watu, we have to be on the watch out. Tukakuwa very close na Aisha, tukakuwa tunazungumza. I wasn't talking about King ama his family, but let me tell you, that time uliona Aisha amepanda pale kwa Boscan juu, kuna mahali tulifika tukaongea na kukawa na mambo mengine hata siku believe pia yanaweza. There was a point I know kila mtu anajua wakati King alikuwa ameenda kwa Anushka. Hamjui kwa nini alikuwa anafanya hivyo and what was the end point of all this. Hamkuwa mnajua. Siku hizi hamumuoni na Anushka. You don't know ni nini ili happen na yule msichana Mlebanon. Hakuna mtu anajua. I know everything. Mimi ninajua kila kitu. But I know hata wakati wa Community Fest, pale Community Fest ikikuja kuisha, mnakumbuka nikiwaambia King akiniambia au watu wote wanajifanya wanakuja hapo kusupport business, wote watapotea very soon because there is what was going on. Kuna vitu zilikuwa zina happen. Wewe mwenye unataka summary, nimekuambia uondoke uende. Hakuna mtu anablokiwa ama kumutiwa, either usikize ama utoke uende. Yalla. So kuna vitu ili happen hata wakati wa Community Fest pale mwisho mwisho, I think watu wanakumbuka vizuri, King hakuweko wakati wa Community Fest pale mwisho mwisho, na kuna reason yenye ilifanya hakuweko kwa ajili ya familia yake. Yeye mjue hatakikanangi kukua kwa TikTok na familia yake hata kidogo, na kuna zile sababu zenye zinafanya hawezi akawa kwa TikTok. Hata msimtarajie kurudi hapa kama familia yake bado inamwangalia ama inamtazama ama inamjua, juu kuna sababu nyingi. Mimi ni mtu nimezungumza na mamake mwenyewe na inakuanga ni kitu, kuna vitu, na ndio maana ninasema kuna vitu zinafanya kunakuwa na masitikiko, inaitwa kusitikika kwa ajabu. 'Cause kuna vitu huwezi ukafanyia strangers, kuna vitu unafanyia strangers, lakini your own immediate family hauwezi ifanyia, hata your own mom. Kuna mambo mingi na nitawaambia the reason kwa nini nimeongea hii kitu. Hawa watu wamekuja wameondoka, ni watu wengi. You people, you know yourselves. Ninakumbukanga Punisher wakinicharaza na Boscan, na Punisher we mwenyewe ulikuwa unajua the truth. You knew a lot, but because you are protecting, nilisikia wakisema kwa ati watu protect bread. Unakaa unawaza, unaona maybe one day atarudi, anaweza rudi akuja ni gift. Everybody is just looking after being given free gifts, being given free money. That's all people are always looking at. Hakuna mtu anaangalia, hakuna mtu hujiuliza maswali. You know there is that no, hakuna hiyo nini ya questions. So Aisha ndio tukuje tukue na fallout na Aisha. It happened one day, nilimwambia Aisha kuna kitu imesemekana mahali and I believe you're the only person I have disclosed this to. And she was very angry with me. I will say the truth before God because I have it in my message. Na nimesema mimi kama kufa na kufa siku ngapi? Moja. Hakuna siku nitaanza kukufa asubuhi saa 12 nimalize kukufa saa 6 ya usiku. Nilisema ni siku moja. Hata wakati ule wa Chira kuna kitu tulinong'onezeana na Aisha akaniambia kuhusu Sialo na nini. Kuna mambo nikafungua hii roho yangu na moyo wangu, Mwiti, hata wewe pia, I know we respect each other na unani respect na ninakurespect na tuna respectiana, lakini kuna mambo sitaki kuingia ndani ya hizo mambo cause nikileta itakuwa balaa belua TikTok Kenya. Niseme tu ule ukweli, itakuwa kwisha TikTok Kenya. I will say the truth. So wakati nilipomwambia Aisha hivyo, Aisha alikasirika na alikuwa ananiambia usifungue roho yako, usizungumze. But Aisha, you know what the words you told me, na my mom seated there paka after umezima simu akaniambia, my daughter, Aisha is not your friend. She is somebody also fighting you. Nitasema ule ukweli, hivyo ndio mamangu aliniambia. My own mom. You remember she was here? Unakumbuka uliongea na mamangu Aisha, na unakumbuka mpaka ukiniambia, you kept on asking me, when is your mom going back to Kenya? Because I think she really needs you. You know what was going on.
Because you really need your mom akuwe by your side. Unajua zile vitu tulifanya Aisha, zile phone calls za Lebanon na wafanyikazi wako na nini, you know a lot. Na usikae unaambia watu ati mimi hii TikTok hakuna mtu ananijua ama hakuna mtu ana namba yangu ya simu. Aisha, you know I have your phone numbers. You know we have been in total communication. I know Bratsdo aliniambia, "Shiro, niambie ukweli, did you ever talk with Aisha anything?" Because me, I've never disclosed. Bratsdo is one of my closest person. Lakini she also came to doubt me because I didn't tell her the truth. And I know she must hear this from me now. Nikisema ule ukweli, Bratsdo, mimi I had discussed with Aisha everything and what happened. I will tell you the truth today. I want you to hear it. I know you're on a holiday somewhere, you're enjoying with your family, but nisamehe, I know you will listen to this because nimeona message yenye umenitumia. Yes, I had disclosed something to Aisha, we spoke, but she turned against me. Na number one, there is a time I came live, Geoffrey alikuja kwa platform yangu. Let me get you back there. Hii story mtaielewa venye mtaielewa. Nitakuwa nawarudisha huku na kule. Mchanganyikiwe, but we have an end point. Geoffrey kuna wakati alikuja kwa platform yangu and we spoke a lot, na nikasema, nikaongelelea about gifters wenye wengi walikuja inbox yangu, nikaongelelea mambo za mortgages, nikaongelelea so many things, hata nikacharazwa. Ninakumbuka hata watu wakisema Shiro anacharaza bosi yake. Yeah? Mliongelelea hizo vitu. Aisha alikuwa amedeactivate account. She was out of TikTok. Na wakati alikuwa out of TikTok, wakati alipata this information kwa blogger, do you know she came akanipigia simu na akaniambia, "I hope Shiro, I'm not part of, you know, 'cause she knows what we had shared about her family." Hii juzi, I think ni mtu alinitumia ati Aisha akiwa live ameweka watoto wake wawili. Hata aliwaambia majina, si ati it is a big, I think kwa Hana Benta or something, nilikuwa naambiwa ati alipeana majina huko kwa Hana, mpaka Ahmed wake na nani wakazungumza kwa live nani. I know all these people. I know everything. Hakuna kitu sijui. Na kitu kilifaa, niliuliza mamangu, "Kwa nini una doubt Aisha kama rafiki?" I will take you back to Community Fest again. Mimi ninajua hata kuna watu nilikuwa naambiwa wa block waondoe kwa live yako na watu na nini na nini. People know themselves, na nilikuja nikafunguka. So wakati tulipoongelelea hiyo kitu, Aisha was very angry with me na akakuja akaniambia, "Shiro, you know I come in your life kusupport watu, na kama utakuwa unaongea hivyo, mimi sitakuwa nikikuja." Na akaniambia I might, you know, like kwa kuwa na, lakini akarudi akaniambia, "I will there, I'll be there. Kama Bratsdo yuko, I will be there." Jaba ya nani? Jaba ya kwako. Wewe unaandika jaba ni ya kwako. Do you know what I'm talking about? So hapo Aisha ndio alianza kukua na kitu na mimi, but she didn't want to show it a lot. And then kitu nyingine ili happen wakati wa Community Fest. I want to say it. Wakati tulikuwa na hii vita, Aisha mpaka alienda kwa Anushka na akajichukua video ya evidence asiambiwe na mboka ya nani. Do you want me to close the gift? Mimi nani akomboka? Leteni sudu zenu nyote na mziweke hapa na muandike kenye mnaandika. During Community Fest, I want to ask people, you are women who are here. Nyako, you are a woman, Diana Rose is a woman. Ni nani bwana yake anaweza kuwa amelazwa ICU na akuwe kwa TikTok wakati bwana yake amefanya ajali mbaya ya barabara, akuwe kwa TikTok throughout 24 hours? Nataka mniambie ni nani?
Nani bwanake aliget accident?
Wakati wa Community Fest, Aisha aliniambia, "Ambia King, bwanangu amefanya accident." Niko na messages, niko na kila kitu. Ni vile mi siwezi anika. I cannot, but she knows the truth.
Okay.
Sita skip, wewe unasema ni skip. Because mimi sitaki watu wanibebe venye nisivyo and I know what I'm talking about. So bwanake alifanyanga ajali na alikuwa, unaona venye watu wanasemanga Diana anaweka microwave on. Ati anafanya hospitali, sijui hafanyi hospitali.
Through the community fest we used to talk with Aisha every day, every day. And alikuanga hospitali 24 hours juu sasa bwanake amelazwa, amefanya ajali, alikuwa hali mahututi. So she was alikuanga mahali kuna hiyo ako ka sound kanani kila siku. Watu walikuwa wanasema ati Diana anadanganya, anafanya hosi. So at one point my mama akaniambia, my mom was here, Aisha, you know that very well. Mgonjwa ICU na ashindange kwa live yako juu kila siku. Is it possible? Kunaweza kuwa na huo uwezekano? Nikamwambia mimi siwezi, I don't know. Akaniambia, "You are trusting people too much. You are trusting." Na my mom knows very well the only person in this TikTok Kenya I was trusting and talking to the core ni Aisha na King, au watu wawili. So akawa ako hospitali throughout mara, but I also told, nikamwambia Bratsdo tumwombee bwana ya Aisha. Bwana Aisha ni mgonjwa, I mean alifanya accident na kwa ICU huu muda wote, so tumweke kwa maombi as our sister, like the way tulikuanga. Yeah, Aisha ndio aliniambia bwanake ako ICU, lakini I didn't have evidence of that, so nikasema it's okay, tukawa tunamuombea. But kuna mahali ilifika mahali, msinionange nakuja hapa na smile smile, but some of the things that, gosh, I wish. So tukakaa, community fest imeisha, Aisha akawa na tuna akaende, mpaka akawa tukaende hey, it's some things are even I don't know how to say these things. Hii dunia Mungu atusaidie na atupe wepesi wepesi. So ikakuja ikafika community fest imeisha, ile nini imeisha, tukakakaa, Aisha akadeactivate account. Ndio sasa one time nikaongelelea hiyo kitu, she had disclosed to me about her life and what a lot about her personal life, so she thought I was referring to her and she came like giving me a, like, na Mwiti tusha kuongelelea mambo hata sio mazuri, sitaki nidanganye. I will not, when people were talking about mambo yako vile, there are some things na kuna vitu kunilisha aliwahi sema mahali, kuna vitu mingi. There are some people I would say, kuna watu naweza nikasema kuna watu werevu sana TikTok, watu tofauti tofauti.
Kama mimi.
Nimesema kama Diana Rose, Kunilicious, Tuko na Mwakio, kuna watu wengi nitawatajia as we go on.
kama Nyako pia.
Ati up Mwiti. Mwiti unataka kuapiwa? Hajasema anataka kuapiwa. So tukawa hii mambo yote ina happen by and by. Wakati nilimwambia Aisha, nikamwambia Aisha, Aisha, mimi I will speak out penye imefika, 'cause something happened. Hii pesa yote yenye nilikuwa natuma kwa Kenyan TikTok, all that money, I received a letter kutoka kwa bank hapa. Bank moja ya hapa ilinitumia barua, na iliponitumia barua ni lazima ningeelezea hii pesa yote ninatoa ninapeleka wapi. Pesa inaonyesha inatoka kwa nani, pesa inajulikana, majina ni ya nani, kampuni ni ya nani, imetoka kwa mtoto wa nani, ilikuwa inaonyesha. So nilikuwa lazima ni explain kwa bank hii pesa imetoka wapi, na kuanza kuexplain, hey God above, where are you? I know uliniambia, tuliongea something slight na ukaniambia, "Shiro, usiseme, usiende kwa TikTok watakucheka." Nikakwambia okay fine, mimi siogopi kuchekwa na mtu, mimi sijalishwi na lolote, cause hata watu wakacheka ama watu waongee, at the end of the day unless munitoe uhai, ni nini nyingine hakuna. So ilikuwa ni explain. Yeah, those are my moderators. I'm very close. Niseme ule ukweli na nitawaambia, mtu akiwaambia na pesa kuna watu nilikuwa naongea na wao, kuna Aisha, kuna Bratsdo. I really protected Bratsdo because I used to feel, because also kuna kitu I protected her a lot, but there's something she knows. Kuna God above. Hata God above alidisappearanga out of my sight, out of, like we used to be very close. He knows. Hata alikujanga somewhere down near my house. He knows a lot, but we didn't, it was not that beyond na huko. So wakati banki ilituma hii barua, barua ilikuja mwezi wa 7 mwaka jana. Barua ikatoka bank, Lazima uexplain hii pesa yote inaenda wapi. So ya bank tuiachie hapo, tutakuja kuimalizia baadaye cause that was one of the main things. So Aisha, nikamwambia Aisha, kumefanyika hivi na hivi mambo na bank, hebu nielezee, what do you think kama nini? Msisahau Aisha alikuwa ameniambia anajuana na wafalme wa hapa, yule mkubwa kabisa, yule wa Abu Dhabi. Kuna mke wake wanajuana, walitoka sijui nini nini, kuna kitu. So nikamuuliza, unaona hii kitu tutasaidia vipi? Utanisaidia vipi? Cause we mimi sitaki mambo mingi katika hii mambo na bank. Aisha akaniambia sasa, alikuwa akaanza kusema akipigia yule mama simu hachukui kwa sababu kuna vita fulani, labda ndio maana huyo mama kumbe ni kama anajiondoa katika hii story. Si ulikuwa ushaniambia unajua fulani fulani, lakini sasa hutaki kufanya nini? So huyo mtu ameondoka, ameondoka. Sasa nikamwambia, kukawa kuna ishu nyingine, nikawa namwambia nataka asaidie Wakenya mahali fulani wa hapa Dubai through huyo mama. Akasema ule mama hachukui simu tena, na hivyo ndio Aisha alikuja akajiondoa. Wewe mwenye unasema stori ya jaba, wacha kwanza ni kumute. Mtu yote anasema ni stori za jaba, unataka niweke evidence hapa ndio ujue ni what I'm talking about, ama ni sudo zenu nyinyi? Mnafikiri mimi naogopa? Eh, ni Aisha, Aisha, Aisha yule mmoja, huyo mama, yes, she's the one, ni yeye. So kukawa ikanyamaza hivyo, mimi nikampigia mfalme. Mfalme alikuwa ameenda Abu Dhabi. No, familia yake ilikuwa imeenda holiday, walikuwa Maldives na ye hakuwa ameenda, lakini alidanganya ameenda, na bibi yake akaniambia hako na wao, yeye hayuko, yeye alikuwa na Anushka, yeye hakuwa ameenda. So nikamwambia Aisha, nikamwambia mfalme, hata niko mpaka na message, nikamwambia mfalme, nikamwandikia, nikamwambia mimi hii issue ya bank inasema lazima we make a reply as soon as possible, na kama hatuta make a reply, mnataka naweza nikakaa na kunilisha nimuonyeshe kila kitu tu huko Dubai, awambie kama naongea ukweli ama nadanganya. Lazima umake a reply ya hii bank. Mfalme akawa hapatikani. Nikawa nampush mpaka wakati my mama akiwa hapa tukawa tunampush kabisa. Oh, sasa si conclude hata nitatoa comments ndio sasa niongee mimi peke yangu. Hizo comments zinatolewa wapi? Nitawatolea comments ndio muache shida mkininini.
Yo, unaweza pandisha mtu mwingine kama ako unataka juu. Mimi sihusiani na pesa. Siko sawa?
Wewe pesa yenye nilikutumia ilikuwa kidogo sana, wewe yako hata sio mingi.
Ilikuwa 35,000. Wakitaka utaniambia.
Ilikuwa 40,000, ni 40 ama ni 45?
Ilikuwa 40.
Yeah, ilikuwa 40.
Tulikuwa tuna support mtu amekufiwa.
Ulikuwa mnaenda mazishi. Tunaona memory yangu iko very sharp.
Ilikuwa mazishi. 40 sitakosa, tafungua tu kalive kamoja.
Ati?
40 siwezi kosa kama wanataka.
Ah, hakuna mtu anataka pesa yako. We are on the talks.
It's okay. Aya, baadaye Shiro.
Baadaye. So ninaona
Kitu sina ni lion nne. Kitu sina ni lion nne.
Una lion nne za nini?
Alafu wapeleke haraka, hatuna bundles. Beg you.
Oh, hamna bundles. Lady J. So hiyo issue nikamwambia nikafungua roho pia kwake, nikamwambia nimeambia Aisha. Akakasirika sana kwa sababu nimemwambia Aisha the truth. Na nikamwambia Aisha, nilimwambia King, nimemwambia ule ukweli. Nimemwambia mimi nimekufungulia roho, nimekuambia the truth. You are one of the people who knows the truth kenye kinaendelea. Nilimwambianga, nikamwambia hivyo, akakasirika, akaniambia no, it is very bad. Hii ni kama kunianika kwa Wakenya na watu hivyo, si vizuri umefanya, haungemwambia Aisha. Nikasema lakini at the end of the day lazima ningemwambia Aisha. Kwa nini ningemwambia Aisha? Nikamwambia lazima ningemwambia Aisha kwa sababu gani? Ningemwambia Aisha kwa sababu ulikuwa hujibu, we unashughulika na mambo yako na haushughuliki na mambo na banki yangu, which of which mimi bank account yangu yenye nilikuwa natumia hii pesa yote, hata by the way nani ni one of the Anaitwa nani? Jeff Boy. I used to do M-Pesa from my bank account. Natumia Jeff Boy. Kuna wakati hata Jeff Boy aliulizwa maswali na bank ya hii pesa yangu. Jeff Boy anaweza akasema hivyo. Kuna wakati Jeff Boy aliulizwa maswali na bank kuhusu hii pesa yangu kutoka kwa my own account. I have a guarantee of that. Jeff Boy anakumbuka. He can remember that. Aliulizangwa hiyo swali kuhusu na my bank account na M-Pesa, na akaenda akaverify kila kitu, akaverify, yeye akakuwa ameverify mambo yake vizuri. So nikawa I'm left. Tukakaa, tukakaa, King akakaakaa akakuja, tukakaa chini, tukasema tuandike ile barua. Alikuwa hajui tuandike nini. Kukawa kuna ile, mi nikamwambia I don't think tuko na shida kubwa sana kuandika hii barua cause it was all charity. Hii barua tunaandika ni barua ni ya nini? Si ni ya charity. Hii pesa yote imepitia hapa, millions and millions of shillings, na ni iko almost ni pesa mingi sana in terms of dirhams. Ukiona account ikiletewa shida it is big money. When I talk about big money, siwezi nikamwambia ni pesa ngapi, lakini ilikuwa ni pesa nyingi. Nikamwambia pesa ni ya charity. So katika ile harakati kuna mtu alipigia rafiki yake, yeye hakuweza kuandika ile barua. Sitawaambia kwa nini haezi andika, sitaki kupeleka hii maneno sana. So ile barua ikafanywa nini, zikaandikwa barua mbili. Barua hizi mbili zilizoandikwa, banki ilikataa. Hizi barua mbili banki ilikataa, na nikamwambia Aisha venye hiyo story imeenda. So the best thing that Aisha could do back, Boscan alikuja akasema King ako jela, ameshikwa na hii na hii. Number one, I want to say he was not arrested. Hakukuwa arrested. Hakuwahi kukuwa arrested. Niseme ule ukweli mbele ya Mungu. Tumesema tunasema the truth. Hakukuwa arrested. That's the reality. Na Boscan, if you can prove me, aniprove hakukuwa arrested because I used to see him. Yes, hakukuwa arrested. That's number one. Mnakumbuka kuna wakati King amekuja amedisappear na Anushka. He alidisappear mpaka kwa familia yake yote. Mamake akawa hampati, wote wananiuliza yuko wapi, wananipigia simu, the whole family, bibi zake, kila mtu. Kuna wakati amepotea akiwa Qatar, akiwa Lebanon, na akarudi, amerudi late and so many. Unajua hizo ni vitu sitaongelelea cause there is a lot to do with his family. Kuna mambo mengi kuhusiana na familia yake, mengi mengi mengi. Hata yeye mwenyewe akijua ninajua mambo mengine ataniua. Nafikiri hata labda ataniua, labda mkiwahi kusikia Shiro alikufa ama amedisappear ama amepotea, mtajua niko hatarini, cause kuna vitu mingi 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 mingi, only God knows. Mungu tu aliye uhai ndio anajua. Kuna mambo nikaongea sitaki na sitarajii kwenda, kunaitwa nini, sitarajii kwenda 6 feet saa hii, sina hiyo nini ya kuelekea 6 feet saa hii kwa wakati huu. Sitarajii kwenda. Hakuwa amewekwa jela kulingana na vile story ilikuwa inaenda. Mimi I can tell you, wacha hivyo Diana, ulikuwa umeletewa ile, kuna aina za uchunguzi mlikuwa mmefanya. Mimi hata naweza nikamwambia source of his money inatoka wapi, cause I know, ninajua ile pesa wakati anapokea mamilioni ya pesa ama nini, anakuja anaangusha TikTok, ana disappear. Diana, there is a time you said, kuna wakati Diana alisema nini yake ni seasonal. Diana, unakumbuka kuna wakati uliongelelea kitu ukasema people don't understand the trend with a narcissist and Ukaongelelea something to do with seasonal.
Shiro.
Diana.
Shiro.
Yes, Kioi.
Let me tell you. Let me
You remember there is a time you elaborated very well about a narcissism na uka elaborate a lot about seasonal things that happen.
Yeah.
Unakumbuka?
About their financial stamina and the seasonal appearances.
Exactly, good.
Shiro.
Remember that.
Shiro.
Yes.
I can tell three things about you. Number one, you are tensed.
I'm not tensed. If I'm tensed, I wouldn't talk. Number one, I wouldn't.
Then Number two, you are not prepared to tell to clear the air.
I will clear the air bye.
And Allow me to say this. Out of 10.5 people, there is something called anxiety and curiosity. Now people are curious to know to understand you. They are trying to get into terms with you to come to one page. But I think everybody is confused because a lot of stories are given in between and there is a lot of mix. Yeah? So it is better that we carry one to the end, then we know what is because there are questions here. Number one question. You said yourself, you asked us here, where is King Rosso? It had no question mark. It was a sentence. That means there was a gap for you to feel where he is. Now, about his actions, you have asked us Kenyan TikTokers, why do we love free things? And I will tell you for free that nobody hates a free thing because it's something that you're giving willingly. And then you told us about the gifting and the accounts. So where was the source of the money? And why was it being split on TikTok on what is happening and what is the agenda of money in the issue? Now, to come to the last thing, now, who about Chira, what happened to Chira and what happened later on? Again, what was the purpose of Kioi to be in Dubai? Okay, why was Nyako in Dubai yet they never met? Then those are the things that we should be answered. Thank you. And the lastly, why did they suffer in Dubai?
Na nikamwambia Aisha venye hiyo story imeenda. So the best thing that Aisha could do, mwenye my mom aliniambia off from the beginning atatoroka. Aliniambia she was not my friend, and it happened when she knew what has conspired ama pahali tumefika, what happened? Ndio mliona Aisha nilipomwambia kitu fulani inasemwa hivi na hivi, akakimbia kwa Boscan kujitetea. You know everybody. TikTok, if you don't know the politics and the dirty games on this TikTok, it's about fighting for somebody, fighting somebody. Unaweza lipo, you know, like watu mnafaa muelewe TikTok. Mtu anafaa understand TikTok vizuri. Wewe nani Dingori, unataka nini? Unanitumia request. Mtu anafaa afahamu na elewe what goes around, you know, like what is happening. So ika happen, Aisha ndio huyo akaenda akaongea, Aisha akaanza kuweka kwa status. Unajua mimi ashanielezea, me I know where she went to high school, I know her names, I know she had sent me everything. Hakuna kitu hata nini documents zake hajai nitumia. I have everything with me. So na ninakumbuka hata aliniambianga siku moja, unajua mi nilikuanga cowboy, so I expected anything and I was like, if she speaks out, I don't fear, I don't have any problem. Mimi hakuna kitu ninaogopa watu wakiongelelea ama watu wakisema, cause I know the people nimeongelelea. You know, like I knew niliongea, nime disclose hii issue, the whole what was going on kwa nani. So tukakaa tukakaa, kuna maneno mfalme aliniambia na nikaambia mama yangu, and this is what really killed me, na hata nikaitwa kotini leo hii, hata hapa Dubai. I'll give the evidence of what is written in the message, cause tuliongea kwa simu, alafu mimi ni nani, nikamwambia ebu by the way, ulisema hivi na hivi na hivi na hivi. Akarudia tena kwa message mara kadhaa.
Hata bibi yake mkubwa anajua what if she's here. I know nimeblock account yake. Anajua bibi yake yule Mkenya. Nyinyi wa Kenya mnajua kila watu. I know nyinyi hamwezi elewa hii mambo venye inaenda, but you know nilikutumia na nilikuambia this, hata uncle yake, watu wao wote, the mom herself, they know whatever alisema about Kenyans and whatever the mission was. I know what I know. Mimi najua what I know. Na nikasema Mungu, na nikakumbuka kuna kitu Aisha aliniambia pia. Aisha aliniambianga pahali hakuna faida uko nayo, there is a time you say goodbye. And I was like, pahali hauna faida napo, there is a time you say goodbye. I have it in message. Mi siwezi nikasema kitu ati I'll just come hapa niseme nini. So kuna kitu ya Kenyan TikTok yenye mfalme alisema, na nikikumbuka mambo ya Nyako yenye niliambiwa Diana Rose, hata Aisha unajua what I'm talking about. Nilikuambia mpaka ukaniambia you cannot believe that. This is something I only disclosed to Aisha and my own mom. Kile King alisema kuhusu Nyako, Diana Rose, ati wale watu wote walipokea pesa. I told you, nilimwambianga Aisha. She's the only person na my mom nilidisclosea hii kitu and I have the evidence cause ni kitu mpaka aliniambia kwa message. So this thing, whatever was said, do you know it came to pass? Nilikuwa naiona TikTok, nashindwa God. Nakumbuka Aisha aliniambia don't talk. Hii kitu it came and happened live kwa TikTok. Tena in a very adverse manner and way. Ili happen. Nyako alipigana na ndugu zake, Diana Rose, ilikuwa Lady J. Mimi nilipokuona even I was like falling down nikiona unaenda, ulisema ati una relocate Kenya. I was like, why would you relocate to Kenya after all the years zenye umekaa UK? So things happened, things happened. It's a long story, mambo ni mengi, lakini mimi na ndio nimesema I am not afraid of anything in as much as niko hapa, sijataja jina yake real names, sijataja majina yake real names, na ninaingia na jina Roso. I know there how many people, kuna Aisha and one more person wenye waliniambia Shiro, just hii kitu iache hivyo, but kuna vitu zimekuwa zina happen zinaendelea, but I had to come to a point I have to speak out.
Anaitwa Omar Ahmed.
Wewe Peter Kioi, hebu nyamaza. So I had to speak about this. I know na whatever, kuna kitu aliniambia I really want tuweke watu wote wa Kenya and TikTok out of the way, watu wote, na nikauliza faida ya kukuwa philanthropist ama kukuwa humanitarian. If you want all the Kenyan TikTok uwaweke kando, what is the end point of it ama what is nini? So far kuna mtu ako na swali as we continue?
Yeah, I want to make a comment. Yeah, so the end point in philanthropy is kuchange maisha ya mtu mwingine. Maybe the way he was looking at it was that he was actually changing people's lives. Have you thought about that?
There was nothing like changing people's life because there are some comments and some things I don't believe it. There is something like changing people's life. Yes, from my point of view, I had seen it, but usisahau kuna watu nimekaa na wao, nimekaa na immediate mama, mamake, bibi zake, nimekaa na ndugu zake, nimekaa I know what I'm talking about. Yes.
Shiro, there's this thing, huh? I will speak on behalf of the whole jury that is watching, including your inner soul. We are 9.4 people here, and there is this main point that we want to hear from you. There is something that you're hiding. You're trying so much to say it, but bado unajiforce tena, unajirudia, unasema I know sijataja mtu jina. Hiyo point sasa, hiyo sasa ndio tunataka. Hiyo sasa conclusion. Hiyo sasa hapo sasa ndio tunataka hapo. Alafu tuambie alisema kitu gani sasa. Hapo hapo sasa hapo. Sisi usijali, sisi tutakusaidia kufunguka.
Na mwanze na mwenye aliua Chira.
Hapana, aanze na why was I targeted? Because me, I'm an innocent soul out here.
Kioi knows the truth. Hata Boskana anajua why you are targeted.
Why was I targeted? I need
Kwanza hiyo kwanza muulize Kioi na Boscan.
Yeah.
Jako, at one point I was crying, talking. Go back to those words. Alafu sasa kwanza wacha tusikize Shiro, alafu si tuko na platform tutafungua sasa. Maana ameamua kufunguka, si tutafunguka sasa.
Sawa, wacha ni mute.
I know kuna mahali ilifika mpaka King akaniambia if all the people Shiro utawahi zungumza, I cannot believe you can talk. The uncle protected me. Uncle, kama uko hapa unajijua. Everybody wanted. Kuna vitu ninaweza ongelelea na nimewauliza, niliuliza Nyako swali moja la kwanza. Swali Lady Opio aliniuliza, how do you determine someone is a billionaire, someone is a millionaire? Hamkunijibu. That's number one. I got all answers from the wives. Niliwaambia, niliuliza Nyako, how do you determine somebody is a billionaire? Lady Opio asked me this question na wakati akiniambia Shiro drop when she came to Dubai, Lady Opio, na nikamwambia I'm not dropping, I'm going to the end, to the end point. I still have the whole conversation. Hata leave alone when she was still in London akipanga kukuja nimpick airport because I went and picked her with my daughter. All the conversations she sent me, it's still on my phone. And some of them I saw them kwa Boscan. Wakati Boscan alikuwa anaongea sana TikTok, alikuwa anatucharaza. Akiniona mimi I'm the I don't know I'm what. I remember very well everything. Nimewambia whatever Boscan alikuwa na display yote ilikuwa imetokana na Lady Opio, haikutokana na mtu mwingine, ilitokana na Lady Opio and I have evidence of that. So mbona mnaweka si mimi nishawaambia mambo ya Chira where we got him.
Shiro, You said you asked us a question, you posed a question that is there anybody that has a question? And yes, I have a question. And I'm presenting 10.0 people. They are my clients. The question that I had posed here was, where is King Rosso? Now tell us where he is and how ruthless he is. Thank you.
I know sometimes back hiyo maswali moja moja, and can you take over kuuliza swali, tunaiendeleza, tunaenda kwa nyingine.
Start with the beginning and let every story has a conclusion.
Nitaandika yenye sitajibu ama yenye nimejibu. Niambie. Start, let's go.
Na Kioi should read the questions alafu unajibu. I think it will flow.
Yeah, that's what I mean.
Okay.
Yeah, exactly. Yeah.
Number one thing, Who is Rosso?
Yes.
Wewe unajua Rosso ni nani na haufai kuwa unauliza hivyo. Na mimi unajua kwa nini ninaweza kuongelelea ni kwa sababu I'm using the character name, the anonymous name. You know, Ninajua mimi mpaka nina Emirates ID yake nina nini, siwezi nikakuja niwaambie ni huyu na huyu na huyu, sitasema hiyo.
Yes.
You know that.
Okay.
Based on where I am, you understand that.
Number two, What does Rosso do?
Okay, based on even from his own family, nobody knows what he does. We had an office, a villa. I know you never came to the villa where huijui. Hakuna mtu aliwahi kukuja, but we have some Kenyans. J-Lo and Punisher, they stepped in for like 20 minutes and left. I don't think, and who else has been there? In TikTok, I think it's J-Lo and Punisher.
I was shown that villa on video.
Yeah. Oh, you were shown on video.
So I
Even the DOP knows it on video.
Yes.
Okay. What else?
I'll speak according to my words and not your words as a host. I, Peter Kioi, knows Rosso as Omar Ahmed and is a brown guy and is quite elderly.
Okay, what he told me he does in Dubai, he said that he is secretary of the Prince of Dubai. He invited me to Dubai to go together with Nyako, as he told me he would not wish to meet Nyako, but he wanted someone to accompany, and yet he will open a business for me.
Ongea Kiswahili.
Alinialika Dubai yeye mwenyewe kwa hiari yake ili niweze nimesema kitu ya kwanza najua kuhusu huyu mtu, najua anaitwa Omar Ahmed na ni brown guy, slightly tall na ni elderly and I know.
Yeah, he's in his 50s.
Thank you. Number two, najua kwamba aliniambia yeye ni anaitwaje secretary, anaitwa nani?
Ah, ah.
Masekretary ya matakataka. Sawa, secretary wa Prince ya Dubai. Na kwamba aliniambia niweze kwenda nini Dubai kwa sababu hangependa kukutana na Nyako na angetaka kumwambia.
Sio wewe ulikuwa ukuje in the first place. Nani alikuwa akuje na Nyako?
Sijajua manake sikuelewa mimi. Yeah, ilikuwa Punisher. Yes, nakumbuka wakasema kwamba Punisher yeye ni mwizi, kwa hivyo haezi enda kwake. Sawa, aliniambia hivyo. Hivyo ndio maneno ninayosema sasa, na aliniambia yeye ni secretary. Na yeye ndiye aliprocess kila kitu yangu ya kwenda Dubai na siku ya kurudi ya Nyako akaniambia mimi nibaki, ambapo nilihangaika sana kwa hizo siku zote na kuteseka kwa mikono yenu, nikateseka na mimi nikavumilia na sikuwaiambia Wakenya, lakini mimi kitu najua kuna Kenya nilikataa. Na Nyako akarudi Kenya, lakini mimi nikazuiwa ili niende baada ya siku ngapi? Ine. Aliniuliza unaweza extend, nikamwambia kama Nyako atakuwa nitakuwa, lakini nilibaki. Sasa mpaka hapo kwa kujua nimekuelezea sasa. Kama wewe umekataa kumuelezea, mimi nimeelezea mpaka hapo. Now, question number two.
Hapo kwa Nyako kuna ngoja before twende polepole hapo kwa Nyako. Wewe umesema unajua wewe mlikuwa mnaongea na yeye na simu, mimi ndio nakuja na kuletea na kuja hapo Vida Hotel na kufanyia all that you needed after umebeg maybe for the money na nini, kwa sasa hiyo mambo ya pesa hutaweza kuelewa. Kuna kitu umesema yenye pia mimi hapo nimesikia na wewe umesema wewe ndio unajua kwa nini nini ya Nyako ili happen. What do you mean?
Nimesema na sitaelezea kwa urefu kwa sababu nilielezea kuanzia kitambo. Nimesema mission yote ilikuwa ya Nyako, maneno yangu ilikuwa no. Sawa? Na nikitaka
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.